TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi taqaddasat anil ashbahi dhatu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyun sallama alayhi alhajar wa naba alma'u min bayni usbu'ayhi sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Sifa kamilifu anastahiki Mola wa ulimwengu, Allah ambaye hafanani na yeyote katika ulimwengu, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muweza wa kila jambo na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Tashahidilia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Shahada ambayo itamuokoa mwenye nayo kutoka katika moto wa Jahannama. Nashahidilia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimimkie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah ndio sababu itatufikisha katika ufalme wake na ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Tutawaokoa waliopata ucha Mungu na wale madhalimu watakaa motoni wakipiga goti. Waislamu watukufu, bado tuko katika kitabu Ahkamul Janaiz, hukumu za jeneza. Jeneza inaitwa jeneza kwa kuwa aliyofariki insabu ilaiha, ananasibishwa kwake, na ndiyo maana kuna sifa maiti anapata. Nafsi ikiondoka wanamuita maiti, kisha akiingia kwenye jeneza anaitwa jeneza, akiingia kwenye udongo wanamuita marehemu. Na hizi sifa kila mmoja wetu atazipata, na hakuna kubaki milele. Mnajua, wama nailul khuludi bimustatai, hakuna habari za kubaki milele, watu wote wataondoka, lakini waondoke mahmudu sira, na ilhali wanazungumzwa vizuri na walimwengu. Kumzungumza maiti vibaya na vile alivyovifanya ala qaidi hayatihi, sheria imezungumza kitu kama hicho, na kumzungumza vizuri kwa vile alivyovifanya katika dunia yake wakati yuko hai, sheria ilizungumza kitu kama hicho. Ilipita jeneza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakawa wamemzungumza mtu vibaya alichokifanya hapo wakati yupo hai. Mtume akasema wajabat, imekuwa ni wajibu. Siku nyingine au punde tu likapita jeneza lingine, wakamzungumza vizuri, Mtume akasema wajabat, imekuwa ni wajibu. Akasema antum shuhadaullahi fil ardi, nyie ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Waislamu, leo tuko katika mlango au kitabu hicho tunasomeshana hukumu, na hukumu mnafahamu vyema ya kuwa ima iwe amri au iwe katazo. Abani Hanifata ahkimu sufahaakum inni akhafu alaykum an aghdaba. Anasema mmoja katika Waarabu, ahkimu sufahaakum, waziwieni mapumbavu wenu, inni akhafu alaykum an aghdaba, Mimi nachelea kwenu nisije nikakukasirikieni. Kwa hiyo hukumu maana yake ni kukataza, na kila anayekatazwa anakuwa ameamrishwa. Ukikatazwa usikai, unakuwa umeamrishwa usimame. Na ukikataza usisimame, unakuwa umeamrishwa kukaa. Ukikataza usifungi mlango, unakuwa umeamrishwa kufungua mlango. Ukikatazwa usileti ibada mpya katika dini, unakuwa umeamrishwa ufate ile ambayo kaizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hukumu ambazo zipo katika maiti nyingi tumezipitia pitia, kisha wakasema na bidauha. Na pia hata kwenye maiti, kwenye jeneza, kwenye vilio, bid'a hazikosekani, zipo bid'a, zipo hazikosekani. Kwa hiyo tunasoma vile ambavyo tumeruhusiwa tuvifanye na vile ambavyo bado hatujaruhusiwa na sheria imeshafunga huyo mlango tuviepuke. Ndivyo hivyo sheria inavyozungumza. Leo tunasoma hukumu ya mtu. Je, inajuzu kumzika mtu kisha kumtoa ligharadhi ma, kwa lengo? Kuzikana tutazikana tu, na hakuna mtu anaruhusiwa kuzika mtu mwingine popote popote duniani isipokuwa ardhini. Alam yaj'alil arda kifata ahyaan wa amwata, Mwenyezi Mungu hakufanya ardhi iwe makutanikio yenu, mko hai na mmekufa. Mkiwa hai ni hapa hapa. Ndiyo maana utasikia riwayatu mutaaddida wanasema kuna mitume waliofia mbinguni hicho na wakazikwa huko huko, haiwezekani. So Qur'ani imeshazungumza makusanyikio ya wafu na wale ambao wako hai ni wapi? Ahyaan wa amwata, mkiwa hai na mmekufa ni hapa hapa. Na ndio maana katika kanuni ya ardhi au maji bahari, unaweza ukafia baharini, kwa sababu sunna kaunia, sunna ya ulimwengu, jinsi Mwenyezi Mungu aliweka utaratibu wa kuendesha ulimwengu, ardhi au maji hayawezi yakakubalia uishie kule kule. Na sasa ndio hivyo kaka yangu, nimetumika sana miaka na miaka huko, mnafahamu mtu imezama huko, maji hayakuruhusu kukaa huko, yatakuleta tena huko. Mmenielewa vizuri? Kwa sababu ni lazima uje upate makar, nafasi yako huku ambako Mwenyezi Mungu alikutayarisha. A'udhu billahi minash shaitani rajim, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum, katika dunia tumekuumbeni. Aujadakum min al-adam, alikuleteni kutoka katika nafasi mlikuwa hampo. Wa fiha nu'idukum, na katika dunia tutakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika dunia hiyo hiyo tutakutoeni tena kwa mara nyingine, katika ardhi hiyo hiyo tutakutoeni tena kwa mara nyingine. Yeyote atazungumza. Niliwahi kumsikia mtu anazungumza Adamu amezikwa katika nafasi inaitwa dunia al-arwah. Nikamuuliza iko wapi, ananiambia iko mbinguni. Ana vipi? Uongo kama huyu haufai. Haiwezekani mtu yende atakuja huko tu azikwe huko. So utaratibu ni kuzikwa ardhini, ndio utaratibu ulivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakati sheria imetuandalia nafasi tutazikiwa sisi kama sisi, ikaweka na utaratibu jinsi tutakavyozika. Nakumbuka vyema aliyoanza kufa ni mtoto wa Adam, alizikwa kule ambapo Mwenyezi Mungu alitaka azikwe. Fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Mwenyezi Mungu akatuma kunguru. Huyo kunguru alikuwa akichimba ardhi, anawafunza binadamu jinsi watakavyo huyu ndugu yake mtu jinsi atakavyomstiri ndugu yake. Waislamu wako watu kweli Walipatikana ardhi lam tabtali'uhum, ardhi ilikataa kuwapokea. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, Firaun. Na kuna ardhi wakati Al-Ala al-Hadrami ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anakwenda kupigana jihad Sham, kuna nafasi alikufa. Alivyokufa walikuwa wakimzika, ardhi na haimkubali ardhi, na sio eti ni mtu mbaya, hapana. Inna hadhihi al-ardha talfidhu al-mauta, hii ardhi huwaga inatoa maiti. Hii ardhi inatoa maiti, umenielewa? Sio kwamba ni mtu mbaya, lakini walimpeleka fasi nyingine na akazikwa. Al-Ala al-Hadrami, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, inawezekana pakapatikana buka kafasi kadogo, lakini ardhi kubwa huwa kazi yake ni kuwapokea binadamu na kukaa binadamu wakae katika tumbo za ardhi. Wa min huna qamat qiyamatu sughra, kiama kidogo kinakuwa kimesimama. Mmenielewa vizuri? Kwa leo sasa tunasoma baada ya kuwa tumeshajua kuwa nafasi tunazikwa ni ardhini, iweje sasa? Je, mtu anapozikwa haiwezekani akatolewa? Na akitolewa hukumu ni ipi? Makbaratul Baqi ni makaburi matukufu, mnajua wenyewe yako wapi? Yako wapi? Madinatu Rasulillah. Kuna hadithi wa inkana ulama takallamu fi, inasema yoyote anataka kufia Madina faliyamut, afe Madina, afe Madina, mimi nitakuwa mtetezi wake siku ya mwisho. Lakini sio kila mwenye kufia huko ndio ataingia peponi, hapana. Kuna watu walifia huko walikuwa hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafia pale pale. Lakini utaratibu wa Madina tanfi al-khubatha, waga Madina ina ondoa na kukemea au kuepusha vibaya, watu wabaya. Ndugu zangu, Madina kama Madina, watu wakifa yale makaburi, watu wakifa wanazikwa huko, na kila mtu anataka azikwe huko. Nani ambaye hataki? Hata nyie wakiwaachia mtakwenda huko, hakuna mtu hata mmoja atabaki, ni makaburi. Sasa ikiwa watazikwa watu wote pale Madina, inakuwaje? Inakuwa kuna tanawub, tumbashul qubur, zile kaburi zinafufuliwa, kisha wale ambao tayari miili ilishaondoka zimebaki nidhamu wanaondolewa, kisha wanawekwa wengine, wale wanakwenda ile mifupa inastiriwa pengine, ile mifupa inastiriwa pengine. Ma hukmu hadha alfi'l, hukmu ya hichi kitendo ni ipi katika dini? Je, ilishatokea mtu akafufuliwa baada ya kuwa amewekwa ndani ya kaburi lake? Dini inasemaje kuhusu hii hukumu? Ndio mlango wetu wa leo. Waislamu watukufu, tulishajua wapi tunazikwa na hukumu za kuzika na vitendo vinavyotendeka mtu anapofariki anatendewa vipi. Kuna haki zake na haki zetu sisi. Kuna haki zake na haki zetu sisi. Haki zake atavikwa sanda, yukaffanu min mali. Sio tu atavikwa sanda, na hata gari za kumstiri na nafasi ambapo anazikwa ni katika mali zake yeye mwenyewe. Ukishamaliza ambayo kitendo kinaitwa mu'anu tajhiz, kumwandaa maiti katika mali yake, hapa unakwenda etape ya pili sasa. Unatazama ana deni, kuna deni ambazo yeye kachukua. Haya tulishayasoma, mnakumbuka. Na hizi deni zina aina. Kuna deni za Allah na deni za binadamu. Deni za Allah Ni zaka. Mtu aliwahi kumiliki pesa za kutoa zaka, kutoa zaka, au alimiliki pesa za kwenda hija wala yahujja, au aliwahi kuwapia uongo hajalipa. Hizi ni deni za Allah, lazima alipe. Na kuna deni za binadamu. Hizi deni za binadamu na zenyewe zina aina mbili. Kuna deni ambazo zina uhusiano na pesa aliyeacha maiti, na kuna deni ambazo zina uhusiano na maiti mwenyewe. Mathalan, marehemu alipigana na mtu akamvujaga mkono. Hii ni deni ina uhusiano na pesa yake au na yeye mwenyewe. Sawa? Marehemu aliwahi kukopa pesa milioni 10, lakini amekufa ameacha milioni 30. Hii deni lina uhusiano na marehemu au na pesa aliyoiacha marehemu? Fahamtum wala la? Deni ambalo alilifanya marehemu fi dhimmati almayit litalipwa. Litalipwa. Alimvunja mtu mkono, amemkata mtu mkono, kuna hukumu katika dini atalipa. Deni ambazo zina uhusiano na mali lazima alipe, alipiwe katika mali yake. Hii ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi haki zote tumeshamsalia, tumemvika na nini, tumempeleka. Na ifahamike kuna watu ambao hawana haki ya kusaliwa kwa sababu hatuchangii nao dini, lakini wao walijiita Waislamu, kama washirikina. Anafanya ushirikina, tunawafahamu hawa. Hawafanyi nini? Hawasaliwi. Hawa hawasaliwi na ndio wengi. Sasa fikirieni, tunapelekaga wangapi wasiokuwa Waislamu? Ha? Kadhalika mtu alikataa, mimi sintoswali wala sitaki kuswali, ni Muislamu wala sio Muislamu, amegoma kabisa, swala haipo, haipo kwangu wala sina mpango nayo. Mwenyezi Mungu amesema fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia wakawa wamesimamisha swala na wakatoa zaka, hao ndio ndugu yenu, ndugu zenu katika dini. Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, inni ma'akum la in aqamtumus swala, niko pamoja nanyi mkiwa mmesimamisha swala. Haya yote ambayo tunayafanya lazima tuyatazame wakati amekufa huyu ni Muislamu au la. Ameshagoma, mimi sitaki, sina mpango na swala wala sitaki. Na kuna wengine wanasema mkinionaga huko mnifukuze, sio hivyo? Na kuna wengine wanasema mimi nikifa sitaki mnizike kwa makaburi ya Waislamu, mimi sio katika nyie, hata kama amezaliwa na baba na mama Waislamu, huyu kisha jikatalia zake. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanastahiki kwa yule ambaye amefariki. Kama atakuwa amesimamisha swala na ni Muislam na hakuonekana kuwa ameingiza katika naqid, katika nawaqidul Islam, huyu anatekelezewa haki zake. Ama alionekana amevunja moja katika vitu ambavyo vinamtoa katika Uislamu, huyu astahiki kutekelezewa haya. Kwa sasa imeonekana kwamba Muislamu amezikwa, je, inajuzu kumtoa kwa lengo fulani? Yaqulun Abdullah Jabir ibn Abdullah, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika watu waliopokea hadithi nyingi duniani. Jabir ibn Abdullah, baba yake aliona, alisema, alimwambia mwanae, inni arani maktulan, mimi naona kama nitauawa. Ilikuwa mwezi gani? Ilikuwa ni mwezi wa Shawwal, ndio ilikuwa vita ya Uhud. Vita ya Uhud ilikuwa mwezi wa Shawwal mwaka wa 3, ndio ilikuwepo, na ni vita ambayo tulipata hasara kubwa katika hiyo vita. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawa amevunjwa jino lake. Wakati Abdullah anatazama akasema, mimi naona kama nitauawa, sijisikii vizuri. Fakutila wastushhida, akauawa.
Lakini hapo kabla alimwambia mwanaye, mwanangu usiniache nizikwe na wengine, kwa sababu zamani walikuwa wakizikwa jamaat zurafan wa jamaat, makundi makundi, watano tisa hivyo. Akauawa, akazikwa na wengine. Alivyozikwa na wengine, fakana Jabir ibn Abdullah yara walidahu, alikuwa anamuona baba yake, anamwambia mwanangu, nilikwambia. Mpaka siku moja akaazimia kwenda kwa Mtume, akamwambia Mtume, akamwambia nenda. Alivyokwenda akamchukua baba yake, ilikuwa imeshapita siku nyingi, akamchukua baba yake akamtoa na akamzika fardan, peke yake. Madama Mtume aliruhusu hichi kitendo, hukumu yake katika dini ni ipi? Jaiz wala la? Jaiz, lakini paweko hikma muayyana, pawepo hikma maalumu. Kwa hiyo wanasema katika mtunzi wa kitabu Ahkamul Janaiz, wayajuzu ikhraju almayyit min alqabri ligharadin sahih. Hichi kitabu tuko tunakisomesha hichi, nilihisi tu Mwenyezi Mungu tu ndio alitoa taufiki tuanze kusomesha hichi kitabu. Mtaona niko namalizia zile dua za kusalisha maiti. Kuna dua moja ambayo ipo ziko na riwayat mutaaddida. Kuna moja inasema Allahumma aidhhu, Mwenyezi Mungu muokoe na adhabu ya kaburi. Ziko riwayat, ziko riwaya zaidi ya 8. Umeelewa nini? Mwenyezi Mungu muokoe na adhabu, muweke mbali na adhabu ya kaburi. Umeelewa nini? Ina maana wakati tunamsalia maiti tunamwombea hii dua. Yule ambaye alikataa kuwa hakuna adhabu ya kaburi ana haki ya kusaliwa. Mmesikia vizuri? Hii inasumbua sana na inaosumbua watu, walishajitangaza. Sasa hukumu ni ile ile, haitabadilika. Wewe umekataa kama hakuna adhabu. Na katika hizi dua riwayati ziko zaidi ya 8, zote nitaziweka, mtaziona kwa Kiswahili. Niko nakwenda, nataka kumaliza maliza. Anasumbuka sana mwenye kukataa. Haijuzu na haifai kumsalia, kwa sababu kama tunamwombea hii dua, maana juzi juzi alichukua zile riwaya akatoa nusu, hii akaikimbia, haijuzu kumsalia. Sasa tuko tunasubiriana hapa, na Mwenyezi Mungu ajalie anipe umri mpaka nione hiyo siku. Kama sipo mtakuwepo nyie. Ukishakataa kuwa hakuna adhabu ya kaburi, sio tu hilo hilo, kuna mengine yanafuata mlolongo. Nimesikika vizuri jamani? Kuna mengine yanafuata mlolongo. Watu ukikataa sheria moja, usizani kuwa hii sheria inaishia hapa hapa, kwa sababu ina vitu ambavyo vinakwenda vinafuatana. Mathalan, nitatoa mfano. Mtu amekataa kutoa zakatul fitri, chakula, akatoa pesa. Kwa kauli za wanachuoni na zipo sawa, lakini kwenye laidi kubwa usisahau kuwa haki ya pesa kama jinsi ulivyodai ipo pale pale. Kwa sababu ukimpa nyama bila makaa na mafuta kwa lengo lako na sababu yako uliyoitoa, tuko sawa vizuri? Ukimpelekea mchele au maharage jinsi ilivyo, atakulaje? Sio hivyo? Atakula vipi? Atapika vipi? Mchele ataupata vipi? Na nini atapata vipi? Sawa, tuko sawa vizuri eh? Sasa ikiwa laidi kubwa inakuja, tunawapa nyama, kwani tuwape nyama? Na ile hali nyama atazipika na nini? Mmesikia matatizo ya sheria. Hii sheria ukijidanganya, ukipindisha, inakubana kwenye koo, na ikikubana haikuachi. Ndio shida sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba hizi kauli hazipo kwenye vitabu. Nahnu mutaabidin, sisi tumelazimishwa kufata kitabu na sunna kupitia ufahamu wa maswahaba. Kauli za wanachuoni walimu zetu zipo pale pale, lakini sisi tumelazimishwa kufata nini? Na kila kauli itapinga sunna na kitabu, hiyo kauli haipo, hautolazimika wewe kuifuata. Nimeeleweka vizuri? Ndio maana nawaambia kila siku, ndugu zangu, mtujibu huku tumeshatoka, mmetuambia, tumesikia. Laidi ndogo Tumetoa pesa. Kwa nini sasa watakulaje? Watapikaje? Watakula maharage tu, sio hivyo? Na laidi kubwa watakula nyama tu, mbona tuzilagi hazijachomwa? Lazima madha huna na laidi kubwa lazima zichomwe. Zitachomwa na nini? Zitachomwa, tutazila mbichi? Abadan. Lazima tuzile zimechomwa au zimepikwa. Zinapikwa vipi? Tatizo liko pale pale. Kwa hiyo hamishieni ile kauli tena kwenye laidi kubwa tuisikie. Napata vizuri? Kwa hiyo hili ndo tatizo la mtu kuachana na kitabu na sunna vinapozungumza. Sio kwamba havipo vitabu, katika vitabu vyetu hivi kauli za wanachuoni ziko pale pale, walimu zetu wako pale pale, tunawaheshimu vile vile. Lakini je, Mungu alituleta hapa duniani sisi kufuata nini? Fahimun? Kwa hivi ndivyo ilivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, hukumu inajuzu kumtoa maiti. Wayajuzu ikhraju almayiti min alqabri ligharadin sahih, inajuzu kumtoa maiti katika kaburi kwa lengo sahihi. Lengo sahihi, kama lengo linawafiki sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama lau dufina kabla ghaslihi, kama akizikwa kabla hajaoshwa. Watu tu wanakwenda wanamzika hajaoshwa, inajuzu kumtoa twende tumuoshe kisha tunamrudisha, kwa sababu kumuosha maiti ni haki yake, isipokuwa fi arba halat, katika hali ngapi? Nne ndo haoshwi binadamu, ambazo tulishazisoma ndani ya hichi kitabu chetu. Ambayo ni ya kwanza ni ipi? Mwanamume afie kwa wanawake na hakuna mke wake. Mwanamume afie kwa wanawake na hakuna nani? Mke wake. Mama yake akiwa haoshi, kwa sababu mama hana uwezo wa kufanya nini? Wa kumuosha mwanawe. Lakini mke wako ana uwezo wa kukuosha, kama jinsi mke wa Abubakar Siddiq alimuosha Siddiq. Hali ya pili ni mwanamke akifia kuwa na mume na hakuna mume wake, kama jinsi Fatima alivyooshwa na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Na mtu ambaye amekufa na magonjwa yenye kuambukia kama Ebola na corona kama ilikuwepo. Kisha tatu ni mtu ambaye anafia uwanjani, fia kwenye uwanja wa vita, unazikwa hivyo hivyo. Handhala alikufa baada ya kuwa ametoka kufanya ibada yake na mke wake, akafa ikawa yuko na janaba, lakini ghassalatuhu almalaika, malaika wakaja wakamuosha kwa kuondoa hili jambo. Lakini wengine wote wanazikwa bila kuoshwa ikiwa watafia katika jihad, ikiwa watafia katika nini? Katika jihad. Shida ipo, kuna watu wanakufa, wanauawa na wanapata shahada, kisha kwa mafunzo ambayo si sahihi wanazikwa bila kuvikwa sanda, bila kuoshwa. Na mafunzo si sahihi. Kweli umepata shahada, umeuawa. Mtu akiuawa dhulma na akipigwa kisu, anauawa na masasi na nini, Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Unakuwa uko shahidi, lakini sio shahidi katika uwanja wa nini? Wa vita. Ndio maana Umar ibn Khattab wakati anafariki aliuawa, fakana shahidan, lakini alioshwa au hakuoshwa? Alioshwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni hali nne. Kwa yoyote atakufa hajaoshwa, ikawa amezikwa na hajaoshwa. Mathalan Muislamu amekufa, hatukujua kuwa ni au hatukutambua sisi Waislamu, tukakuta makafiri huko wamesha muingiza katika kaburi. Kwa ule ule wakati tukifika, tunaweza tukamchukua na tukamuoshe, na hukumu inaruhusu na sheria pia. Nimeeleweka vizuri?
Hata hapa Burundi yametokea, kuna mtu nadhani milimani, sijui ni milimani ya wapi, waliniuliza kabla ya siku 4-5. Aliweka morgue, alikuwa anafungwa nadhani. Kisha wakaja wakachukua maiti, wakamchukua wakampeleka wakamzika. Wanafika Waislamu wakachukua na wao maiti ule aliyobaki wakampeleka nyumbani. Kumfungua wakakuta ni mwanamke. Wakamuuliza babake vipi? Akasema hapana, mwanangu ni mwanaume. Alikuwa alishazikwa. Wakauliza sasa tufanyeje? Mbona huyu hatujui kama ni Muislamu au sio Muislamu? Asili ya binadamu anazaliwa Muislamu. Madama hatujui, alyaqinu la yazulu bishakki. Nikamwambia osheni na mtekelezee haki za Kiislamu. Na ule mwingine kama alishaingizwa mtoeni mumzike madama hapajapita muda. Lakini waligoma kufanya hivyo. Watakfinihi, na kumvika sanda. Akizikwa maiti kabla hajavikwa sanda, na tuna uwezo wa kumchukua punde tu na kumtoa na kuja kumvika sanda, inajuzu. Ni hadithi Jabir ibn Abdullah, hadithi ya Jabir mtoto wa Abdullah anasema ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabra Abdullah ibn Ubay ibn Ubay baada ma udkhila hafratihi. Alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi la Abdullah ibn Ubay baada ya kuwa ameshaingizwa katika shimo lake, alishaingizwa. Faamara bihi faumira bihi fa ukhrija, akaamrishwa. Faamara bihi fa ukhrija, Mtume akaamrisha kisha akatolewa. Katolewa, ameshafika wapi? Ha? Kaburi. Alipotolewa, fawadaahu ala rukbatayhi, Mtume akamweka katika bega lake, anamuonea huruma kwa sababu alikufa hana imani. Abdullah ibn Ubay ibn Salul namjua, alisumbua Uislamu na Waislamu. Wanafatha alayhi min riqihi, akampuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa albasahu qamisahu, Mtume akamvika nguo yake. Qala Jabir wa salla alayhi, Mtume akamsalia. Fallahu a'lam, anasema Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Wakana kusema Mwenyezi Mungu ndiye anajua kama alimsalia ni dalili ya kuwa kuna tofauti. Je, alimsalia salatul janaiz au alimuombea msamaha? Wakana kasa Abbasan qamisan, na Mtume aliwahi kumvika Abbas qamisan, yani nguo yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala al-umum, hadithi inazungumza aliondolewa katika kaburi. Je, inajuzu kumuondoa mtu katika kaburi na kisha afukiwa? Inajuzu au haijuzu? Ukisema inajuzu tu kwa kuishia hapo hapo watakuomba dalili. Inajuzu li gharadin, kwa lengo la kidini, kwa lengo la kidini. Walahu turuqun ukhra, na kuna njia nyingine katika hii hadithi inasema an Abi Az-Zubair an Jabir qala, kutoka kwa Abi Zubairi kutoka kwa Jabir alisema nini Jabir? Lamma mata Abdullah ibn Ubay, alikufa wakati anakufa Abdullah ibn Ubay, ata ibnuhu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, mwanaye alimjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, alisema nini? Ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, innaka illam ta'tihi lam nazal nu'ayyir bihadha, ya Rasulullah, kama hautakuja kilioni kwenye mazishi ya baba, basi tutakuwaga na aibu miaka yote, tutapata aibu. Aibu nani ataipata? Mwanae. Kana mu'minan sadiqan, alikuwa mwaminifu mzuri, lakini shida ni baba. Na kila siku binadamu ukienda fasi yoyote ile, mathalan Said, unakwenda fasi unataka kuoa, wanaulizana lazima Said mtoto wa nani? Lazima. Sasa baba yako kama alishakafanya viroja huko katika historia, hapo ndo itakuwa shida. Na hili ndo jambo halitakiwi Burundi hivi sasa. Kuna watu walishaharibu CV, Zao. Hawataki turudi kule na lazima urudi. Kwa namwambia ya Rasulullah, kama hutokuja katika mazishi yake ufahamu ya kuwa tutapataga aibu, kwa sababu mtoto mara nyingi anatambulika kwa baba yake, au fahari ya mtu ni kwa baba yake. Wa kam abin ala bibni lahu dhura rutabin kama alat bi rasulillahi adnan. Kila siku mtu cheo anakipata kwa baba yake. Mimi ni mtoto wa fulani, wewe ni mtoto wa fulani. Ndio maana Jarir ambaye ni mtunzi wa mashairi anasema Farazdaq kila beiti au kila mashairi aliyokuwa kiyatunga akinitukani, kuntu uqlibuhu alayhi, nilikuwa mimi namgeuzia yeye mwenyewe, isipokuwa shairi moja tu ndo lilinishinda. Unajua kuna wakati unaambiwa kitu unashindwa kukijibu. Kwambia lipi? Akasema shairi ambalo aliniambia, laisa alkiramu binahilika abahumu hatta turadda ila latiyati tutalu, hakuna mkarimu atakupaga baba yake, baba yako atakuaga anaitwa Atiya. Atiya alikuwa bakhili sana, akichukua pesa anaziweka, anazungumza, hakuna hivi jua halitokuonaga tena. Alifikia ubakhili wake, ananyonya mbuzi moja kwa moja, hataki maziwa yapite kwenye kikombe. Kwa hiyo watu wakawa wanamjua kuwa ni bakhili sana. Kwa hiyo wakati anamwambia ujue na ufahamu ya kuwa hakuna mtu atakupaga baba yake. Unafikiri hata kama mtu amepatwa na imani ya kupita kiasi atakwambiaga unajua bana, wewe ni mtoto wa baba, acha wewe uitwe mtoto wa baba yangu. Haitowezekana. Huyo ukarimu haupo duniani. Kila mtu ataitwa kwa baba yake. Kwa hiyo anamwambia laisa alkiramu binahilika abahum, hakuna mkarimu atakupaga baba yake, hatta turadda ila latiyati tutalu, mpaka urejeshwe kwa Atiya, na ndio utakuwa unanasibishwa hapo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndio anamkumbusha baba yangu, kama hutokuja kilioni ya Rasulullah, shida sio baba, lakini watakuwa wanasema mtoto wa baba wa fulani, mtoto wa fulani, baba yako ndio ule ambaye Mtume alikataga kwenda hata makaburini. Tatizo sio tena baba, tatizo linanijia mimi, nitaishije? Faatahu nabii sallallahu alaihi wasallam fawajadahu qad udkhila fi hufrati, Mtume akaja makaburini akakuta tayari ameshaingizwa katika nini? Katika shimo. Kisha ingizwa katika shimo. Faqal, Mtume akasema, afala qabla an tudkhiluhu, jamani, kabla amjamuingiza, fa ukhrija min hufratihi, yani kabla simgelisubiri kidogo kabla mjamuingiza akae huko, basi nakuombeni kitu hichi, mumtoweni katika shimo lake. Fatafala alayhi, Mtume akawa ametema mate fulani, min qurbihi ila qadamihi, karibu naye kwenye vikanyagio vyake, wa albasahu qamisahu, akamvika nguo yake. Dalili ya kuwa penye anaelekea sio pazuri, basi Mwenyezi Mungu akupunguzie basi kwa hili ambalo nimelifanya. Hivyo ndugu zangu, ikaonekana ya kwamba inajuzu kumtoa mtu ndani ya kaburi lake baada ya kuwa ameshaingia. Wala yustahabu lirajul an yahfira qabrahu qabla an yamut, haifai mtu, la pili hili sasa, haifai mtu achimbe kaburi lake kabla hajafa. Kuna watu imani zinawapanda wanaenda kuchimba makaburi yao, haifai na haipendezi. Mmenielewa vizuri? Kuna watu wanakwenda, mimi naona hata kwenye mitandao ya kijamii mtu anakwenda analala mle anatizama tizama, sawa, ni mawaidha makubwa, lakini haipendezi mtu kwenda kuchimba kaburi lako kabla hujafanya nini. Na hapa ndipo utaona role ya watu wa maskini. Maskini ndio tunachimba kaburi, matajiri hawana mpango na hizo fikra. Na ndiyo maana utaona dunia jinsi ilivyo, hakuna mtu anajitegemea mwenyewe. Tunawataka matajiri na matajiri wanatutaka. Matajiri watajitolea, wanaweza wakajitolea sanda, Na vingine na vingine. Na pia na sisi ndo wachimba makaburi. Mkitaka mtazame wanaoingia ndani ya kaburi ni wanani, wanaopokea ni wanani. Mlishagaona tajiri anaingia kule? Mimi sijamuona. Kama mlishamuona mtaniambia. Ha? Wana harisuna jiddan ala dunyahum, wako makini sana na dunia yao, wako makini sana na dunia yao. Ndio maana hakuna mtu atajizika, utazikwa na watu amthaluka, wale watu duni ndio watakuzika. Matajiri walillahi alhamdu, kazi yao ni kutoa, wanatoa walillahi alhamdu kama wanatoa. Kwa sababu siamini wala sioni, ni aibu kusikia watu shirika kubwa kama Idena wanakaa barabarani na ilhali tuna matajiri Waislamu. Wallahi ni aibu katika nchi ya Burundi. Kama ili hii sauti ingewafikia matajiri, kwa kweli ni aibu, ni aibu. Na walillahi alhamdu, Idena haina hata mpango na kuiba pesa za Waislamu. Wakichukua wakiletea marulo ya sanda hawana matatizo. Sanda nazo kunasikia kuna kula sanda, kuna kula sanda. Ingelikuwa matajiri wa Burundi basi wafikirie ili jambo, kuleta rulo 1, 2, 3, hata 20, hata 100. Juzi nimewaona wamechoka maskini vijana wa Idena wanasimama barabarani, anachukua 1500, 1500. Mambo ambayo ndugu zetu matajiri wa Burundi wanaweza wakayaondoa, wakapanga sanda za mwaka mzima, sanda za mwaka mzima. Na alhamdulillah, sauti ikiwafikia wataleta, watuletee, wawapelekee marulo. Ni pesa ngapi ukijitolea sanda za watu ambao watakufa mwaka mzima kujitolea? Hatujui idadi, lakini ukipeleka hata rulo 100 ni pesa ndogo, sio pesa nyingi. Rulo ni ngapi? Sijui niambia laki ngapi? Ha? Rulo moja ni laki. Sasa ukipeleka rulo 20 itakugharimu ipi? Na mwa mnawaambia watu katika wasailul ijtimaa, mwa mnawaambia watu katika hizi nini za kijamii, wao wanajua, kwa sababu matajiri hawajui uhalisia wa mambo. Unaweza ukamwambia rulo yako akajua rulo ni milioni 2 na ilhali ni laki moja. Nenda wewe mwenyewe tajiri upeleke, ulete rulo 20, rulo 40, rulo 30 waweke kuidena. Hiyo sasa sadaka, nani ulishaga sikia anaiba sanda? Hata kama mnasemaga wanaibaga sanda. Na wale watu ambao mko nje, Mwenyezi Mungu awajalie, nenda ukanunue rulo wapelekee, wanachoka wa ndugu zetu. Peleka rulo 100,000, 200,000, 300,000 ni kununua rulo, ipeleke, mpe ndugu yako ende aziatike anunue rulo moja apeleke kwenye Idena. Unakuwa umetoa sadaka ambayo haina shaka, hakuna mtu anaibaga sanda, hakuna mtu anauzisha sanda. Wewe ulishamsikia wapi? Kwanza sanda inauzikana wapi? Mlishasikia. Na hata wewe wakiileta wanunulia hutokubali, na mtaanza vurugu na shari hapo hapo itani. Kwa ndugu zangu Waislamu, la yustahabu lirajuli an yahfira qabrahu qabla an yamuta, haifai kwa mtu ajichimbie kaburi kabla hajafa. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yafal dhalika, Mtume hakufanyaga hivyo yeye wala ashabuhu wala masahaba zake. Wala abdu, na mja, la yadri aina yamutu, mja hajui wapi atafia. Nani anajua wapi atafia? Nani anajua wapi atafia? Unaweza ukatoka unaelekea nje ya nchi na unafia huko huko. Niambieni, yule mama alicheza green card na umri wake umerepa, wala hakuwa hata na mpango. Hapa hapa Buyenzi ndio alikuwa anaishi. Anakwenda na mabinti zake, wako katika mambo yao, wakaona watu wanapanga mrongo pale, wakacheza. Walivyocheza green card, wabinti zake yeye amewasubiri nje, wakamwambia mama, na wewe usicheze tu, ukishindwa sawa na ukiweza sioni, cheza tu mama. Ah, mimi na umri wangu wapi na wapi. Wakamsihi na kumsihi, akaenda kucheza. Ilipofika wakati wa matangazo, watoto wote walikosa isipokuwa mzazi wao.
Akaapa mimi sitoki hapa mimi. Wakamwambia mama, kama ndio unataka vurugu na vita inaanza hapa hapa, utakwenda kwa sababu ndio ufungua maisha yetu wewe. Alipofika kule amekaa siku kadhaa, famata, akafia huko huko. Wametuambia watu, akafa rahmatullahi alaiha, wakamzika Waislamu wenzake. Kwa hiyo wanasema haifai mtu kujichimbia kaburi kwa sababu haujui wapi utafia. Wa idha kana maqsudu ar-rajul al-istidad lilmauti fahadha la yakunu min al-amali salih, na ikiwa kuwa malengo ya mtu ni kujiandaa na kifo, basi hii siyo jambo lizuri katika dini, kwa sababu jambo lizuri lote linakuwa na ushahidi kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hivyo ndivyo ilivyo kama jinsi imepatikana katika kitabu Ikhtiyaratul Ilmiya li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Naktafi bihadha wa nujibu ala silatikum insha Allah. Naam.
Sasa kwenda kufundisha au swali langu ni kwamba kuna ajali wewe kutokea huko miaka ambayo imepita, tukaenda kwenye ajali ilikuwa ni atakwa, basi tukakutana kama kuna familia ambayo tumefuatilia kule au mauti wetu, tukakutana ni vipande vipande, tukakusa vipande kwa kweli, na kwanza tena kichwa tukukiona.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Ndio.
Sasa tukakusanya, ukweli hatukuosha, tulikuweka hapo tukasalia, tukaweka kwenye shimo.
Ndio.
Vipi hapo hukumu tulipatia tumekosea?
Taadhara al-ghuslu, yani kuosha hakuwezekana kwa sababu ni kipande ka wanaitaga kwa Kiarabu ashla, kipande kipande. Hakutamuosha vipi? Hakuna jinsi ya kumuosha. Unamweka tu kwenye sanda, unamweka, unampeleka. Wallahu ta'ala alam.
Okay, swali lingine ni kwamba kama watu wamesahau, sababu msema mtu anafufuliwa au maiti tunaitoa kwenye nani kaburi kwa sheria au kwa sababu fulani, tumesahau kichwa kukeka huku tukatia kichwa huku.
Tutamfukua tuweke kitu kwenye kibla. Mtume amesema qiblatukum ahyaan wa amwata, kibla chenu mmekufa na mko hai. Kwa hiyo tumechange. Alafu kuna katabia kameanza. Mko mnaona gisi kaburi zinarudi kule kule kwa zamani. Walikuwa wanazichimbia vizuri hizi siku. Ziko zinarudi zinaelekea Kiliba. Jana niliona kuna kaburi nikatizama, hii kaburi inaelekea wapi? Sasa ima ni kuchoka kwa mfanyakazi au ufuatiliaji kidogo umepungua. Walillahi alhamdu. Ndugu zetu wa Idena watizame hili. Biko vinaenda kuelekea, walikuwa wameweka makaburi vizuri sana walillahi. Sasa biko vinaanza kuelekea huko. Mwenyezi Mungu awajalie watu wa Idena kufuatilia hili jambo na wawezeshe inshallah.
Lingine na china wengine sehemu
Naam.
hii sheria inatoka nje kidogo. Sheria ya kwenda kuzika ni gari ya mauti iwe mbele au tuitangulie au iwe na escort.
Gari ya mauti iwe mbele au tuitangulie? Kuna mtindo hata jana niliuona kwenye shirika letu la Idena na najua watakosoa. Jana mimi nilisahau kwa kweli. Ilikuwa niwaambie yuko wapi nani Barwan, Sheikh yuko wapi? Sheikh wetu yuko wapi? Viongozi wa gari walikuwa mbele, alafu gari la maiti liko nyuma, alafu sisi tunafuata nyuma. Haijuzu kutangulia gari ya maiti. Gari ya maiti ndio inakuwaga mbele. Gari ya maiti ndio inakuwaga mbele, kisha sisi tunakwenda nyuma. Haijuzu. Lazima tuliwe gari ya maiti iwe mbele, sisi tunakwenda nyuma. Hivyo ndivyo ilivyo katika sheria. Yatba'ul mayita thalatha, vinavyofuata maiti ni vingapi? Vitatu. Maiti ndio inakuwa mbele, gari la maiti linakuwa mbele, kisha sisi tunakuwa nyuma. Wallahu ta'ala. Hata kama ni viongozi wetu haifai. Na alhamdulillah wakipewa nasaha, na mimi mwenyewe jarabtu, insha jitahidi kuwapa nasaha, waga ni watu wanasikia sana. Ni shirika la kipekee, walillahi alhamdu wal minna. Wallahu ta'ala a'lam. Nani?
Mawili tu, moja ni hapa lifupi. Mimi nilikuwa Tanzania,
Naam. Twende.
mara nyingi sana kwenye kuzika na huku nimeshayaona, unasikia wakiteremsha je nani maiti, unasikia bismillah ala milati rasulillah. Sijui kitu iko sahihi sahihi.
Ile neno yusmiu nafsahu analisema ule mwenye iko ndani, iko sahihi.
Bismillah wala millati rasulillah, katika riwaya la sunnati rasulillah, bismillah wa billah wala millati rasulillah wala sunnati rasulillah, riwaya nyingine iko sahihi. Lakini shida nataka tusikilizishe sisi, panafika panatokea swaiha, na Mtume amesema thalathatu la tatba janaizana, mambo matatu yafatagi jeneza la Muislamu. Katika hayo mambo matatu alisema anisa, wanawake, anisa, wanawake, kisha swaiha, kisha sauti zozote zenye kuinuka, kisha na moto, vijinga vya moto na nini. Na
Bismillah. She, na swali na maswali mawili.
subirini, hii saa iko sawa? Naam.
Naam, swali langu la kwanza ni hili. Mimi nimefisha mamangu mkwe. Alafu amebahatika kuzaa watoto wa kike tu. Mume wake aishakuwa mzee sana. Hawezi kuingia kwenye shimo. Mimi naruhusiwa kwenda kupokea mwili wake?
Mama yako
Mamangu mkwe. Mama mkwe yani. Mama wa mke wangu amefariki. Amebahatika kuzaa watoto wa kike tu.
utaingia kwa sababu hakuna wengine.
Naruhusiwa?
Naam, utaingia.
Basi la pili ni hili. Mke amezaa, hajaeneza zile 40 zake. Kwenye 30 mume amefariki. Atakaa eda
Hii
na yuko na mtoto mdogo.
mwanamke yoyote yake, mwanamke yoyote sawa, awe katika hali yake, asiwe katika hali yake, hali ya uzazi, asiwe katika hali ya uzazi, akifa mme wake lazima akae eda miezi 4 na siku 10. Sawa, awe amekutana naye au hajakutana naye. Burundi ndio wanasemaga amefia Ulaya, mke wake yuko huko hajakutana. La, wakati Mwenyezi Mungu alisema habari za kifo, alisema walladhina, ismu al-mawsul hapa ni katika alfadhul umum, wale wote ambao watafisha ume zao watakaa eda miezi 4 na siku 10. Alisema wale wote, ulisikia alichagua wote watafisha ume zao, sawa, wao wamekutana naye au hawajakutana naye. Lakini mtu ambaye atapewa talaka kabla hajakutana na mume wake hatakaa eda, fala iddatin ta'taduna, hatokaa eda. Wanachangaga hii aya, wanaichanga na ya kufiliwa mume. Wallahu ta'ala. Naam. Naam. Kudra, nataka kuniuliza maswali yenu haya. TV hizi masiku sijui nini. Mwendeni, mimi nimewapa njia ni moja. Kwendeni muulize inbox kuna nini? Tuambie huyu ni mzuri, huyu ni mbaya kwa sababu ulikuwa nao. Na ili muelewe zaidi, mimi aliniambia, sasa nawaambie na nyinyi. Sio hivyo? Na akibisha nitakwenda mimi nimwambie. Wewe uliniambia, waambie na hawa. Wallahu ta'ala.
Sheikh, hapo ngota nirudilie ile swali la kule.
Naam.
Vipi hukumu ya mwanamume alienda huko yuko na mke akakaa miaka hata 10 akumpa talaka, lakini labda alikuwa sema mimi sitarudia tena huko. Vipi akifa huko ataingia?
Si mume wake aliwahi kumwacha?
Alimwacha kabisa, lakini hakutoa talaka.
Alimpa?
Hakutoa talaka.
Umesikia venye umeniambia mpaka wamekucheka watu. Alimwacha au hakumwacha?
Alimwacha lakini hakutoa talaka. Mimi sikutaki. Anamwambia sikutaki lakini hakutoa talaka.
Sasa hapa hukumu inamrudilia yule ambaye alisema sikutaki. Umesikia? Neno sikutaki limaanishi kuwa ni talaka au linaweza likamaanisha kuwa ni talaka. Tutarudi tumuulize, haumtaki maana yake nini?
Ameshakufa sasa. Inakuwaje? Amekufa sasa inakuwa kwaje?
Lazima huyu mwanamke atakaa eda kwa sababu hakupeleka hilo neno kwa kadhi wa Uislamu. Alafu isitoshe, mimi unajua kuna kitu ambacho mimi sikielewi kwa wanawake. Mwanamke anaweza kukaa mwaka mzima hahudumiwi na mwanamume, anakaa kimya. Akiolewa ule mwanaume anarudi, nipe franga zangu. Au uendi kwa kadhi ya kuandikie. Kazi ya kadhi ni nini? Kazi ya kadhi ni kaa kama hizo ni nyingi sana. Mwanaume yuko huko, mwanamke yuko huko, hafanyi gharama, hafanyi nini, hajui nini. Peleka mashtaka kwa kadhi, atizame, anampigiaga simu. Vipi? Ndio umempa talaka au la? Hivyo ndivyo ilivyo na kazi yake za kadhi, kazi za kadhi ndio ile. Wallahu ta'ala alam. Naam. Naam. La mwisho nadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala nilikuwa nataka niulize nili swala kuhusiana na maswala ya muhadhara.
Sijasikia hata kimoja.
Nauliza kuhusiana na masala ya muhadhara.
Mwazara.
Mwazara. Kwa nini mwazara wakati mwazara unatuhusu sisi wote, lakini wale wasomi wa dini kama vile mashehe huwa wakikutana sehemu pako mwazara hawawezi kusimama wasapoti wenzao wala wakasikiliza yale yanazungumzwa pale.
Nirudilie, anasema aje?
Yani mihadhara ya Biblia na Qur'an. Haionekanagi mashehe wanakwenda pale kwa ajili ya
Nahnu la naatarifu biha aslan. Sisi hatukiri yale mambo kuwa yako sahihi. Umesikia vizuri? Sisi hatukiri kuwa yale mambo yako sahihi. So kitabu kinatumiwa sio cha Mungu. Umeshasikia? Sio cha Mungu. Alafu na istoshi sharti za kwenda kusomesha Biblia ni lazima kwanza wewe unajua Qur'ani zaidi ya jinsi unajifikiria. Ulisoma yote tafsiri yake na hukumu zake, aya ambazo hukumu zake zilifutwa na aya ambazo zimefutwa mwandiko, vyote hivyo vivyo. Kisha ndoo kamlango kadogo wanachuoni hapa sasa unaweza ukachungulia. Kile kitabu kina vitu vingi sana. Sasa mnakubaliana hivi, mkikubaliana ndani ya kile kitabu bila vyote, si ndio mnatoa ushahidi? Pakitoka vibaya Qur'ani ndio hakunaga vibaya. Mle kuna vibaya vya kutukanana, vya nini, vya kukataa, uongo wote umo mle. La nukhiru bi, si hatukiri kitu kama hicho. Na vile ambavyo mmeweka wazi vyote Mungu anakuhesabuni. Sasa ukweli wa mambo, nani hajanuiaga vibaya? Hii aya mmesikia? Mwamuoni kama hakuna mwenye atakwenda peponi. Lakini hii aya hukumu yake ilifutwa kwa sababu iko mansuhu hukman, iko imefutwa hukumu. Sawa? Ayatul rajmi imefutwa hukumu, imefutwa mwandiko, hukumu yake ipo. Waliuliza siku moja, twambieni penye iko. Walisumbuka kweli kweli. Ayatul rajmi iko wapi ya Abubakri? Iko wapi ya Kudra? Ha? Ha?
Imefutwa
Imefutwa, ilikuwaga wapi?
katika Qur'an.
Wapi, sura gani? Ilikuwa katika Suratul Ahzab. Anasema Mwenyezi Mungu, ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albattata nakala min Allah wallahu azizun hakim. Mzinifu aliyeoa na mzinifu aliyeolewa wakizini, wapigeni mawe mpaka wafe, ni hukumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio mwenye izza na anaweka mambo nafasi yake. Sasa likija sala kama hilo inakuwaje? Na mimi najua wallahi kuna watu walikwenda pembeni, tuambie wana haraka haraka. Umesikia vizuri? Zipo hukumu, ziko aya ambazo ukizisoma kwa uinje kama hukubobea itakuwa shida. Itakuwa shida. Mwenyezi Mungu anasema wanawake wakifanya, wake zenu wakifanya uzinifu, fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna almautu au yaj'al Allahu lahunna sabila. Wafungeni katika manyumba, msiwape chakula mpaka siku wanakufa. Hiyo hukumu ipo, ilifutwa. Umesikia vizuri? Hukumu ilifutwa. Eda ya kukaa mwaka mzima imo katika Qur'an, lakini hukumu ilifutwa. Umeelewa vizuri hapo sasa? Kwa lazima tujue hichi kitabu jinsi kilivyo. Lakini sasa wale ambao wanakwenda kupambana, je, na wao wana hizo malaka? Kitabu kina vitu vingi kinahitaji. Hichi kitabu cha Mungu kina vitu vingi kinahitaji. Kuna elimu ndefu katika usulu, katika nini, usulu tafsir, katika yani hivi vyote hivi. Ilmu lugha huo unaijua. Vyote vimo katika kitabu cha Mungu. Sasa wewe ukienda hivyo hivyo, akija Mwarabu, hivi hakuna Waarabu wa Kristo? Si wanasoma? Israel penyewe pako university ya Kiislamu, kazi yake ni kuwasomesha watu jinsi watawatoa watu katika Uislamu. Hao watu sio wa kawaida, wamehifadhi Qur'an, wamehifadhi nini wote, wana madoktora. Sasa siku watafika hapa, mnasikia kama ni shida kubwa. Ni shida kubwa. Wallahu ta'ala alam. Na kila kitu ambacho hakikuambatana na sunna, matunda yake hayawagi mazuri. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam Shekhe, swali langu ni hapo hapo katika kujazia swali la ambaye aliulizwa kuhusiana na masala mihadhara Biblia na Qur'an. Wanasema kuwa wanaweza wakasimama kuto kutangaza Biblia na Qur'an kutokana na masharti bado hawajaeneza. Ni ipi njia mbadala ambao nyie mashekhe mnaweza mkaelekeza ya kufanya?
Njia mbadala Mtume aliitoa hivi Kudra, wakati Uislamu ulifika Burundi kwa nini?
Hatujui historia ya Burundi.
Uislamu ulifika Afrika kwa nini?
Kwa upanga?
Hapana.
Vita. Vitu viwili ndio vilifikisha Uislamu ulimwenguni. As-sidq wal amana, ukweli na uaminifu tu. Walikuwa wafanya biashara wakafanya hivi wakafanya huko Uislamu. Lakini wakati tutakuwa na tabia mbovu, utapeli, wizi, vyote hivi, hakuna popote tutafikisha Uislamu. Lazima tuwe tumenyooka.
Nasaha zako sasa kwa waadhiri wanaofanya hiyo kazi.
Nasaha waje wasome. Wasome. Sio tu kwao, sisi wote turudi shuleni. Mmenisikia vizuri? Sisi wote turudi shuleni. Sio sisi wote, na mimi. Mmenisikia? Na mimi pia nirudi shuleni. Na ukiona mtu ametosheka na venye iko navyo, huyo tayari. Hilo ni kombora litalipuka, litakuja kutuletea matatizo. Tusome mpaka tunaingia makaburini. Alafu hizi masiku university ziko wazi nyingi sana. Kuna za bure. Mfano mtu akiwa anataka kusoma university, yani kulia mwaka wa kwanza university mpaka watatu, mara nyingi sana ndio university ziko hivyo. Kuna za bure. Ukianza master ndio unalipia pesa. Doktora kidogo kapesa kana unalipia zaidi. Hiyo ni utakosaje kusoma? Hakuna sababu za sisi kutofanya kutosheka na elimu tunayo. Bado hatujasoma, lazima tusome. Wallahu ta'ala alam. Naam. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.